Mashirika dhidi ya kukata mishahara yao huku wakisubiri baraza la mawaziri kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 6.9 ya msamaha wa malimbikizi. Wakiongozwa na shirika la Ngariama, wakulima hao wametishia kususia uongozi wa mashirika hayo. Vilevile wakulima wa shirika la Mutira nao waliandamana na kufunga viwanda vya Mutitu na Mutira wakilalamikia viwango vya chini vya kuuza kahawa.
Tumekuwa tumengojea kwa muda mrefu sana tutolewe pesa yetu ya kahawa. Rate imekuwa imechelewa sana mwaka huu, sababu tukikumbuka mwaka jana rate ilitoka kama tarehe 19 mwezi wa 3. Mwaka huu tumechelewa kabisa, hata haijawahi kuonekana hivyo, ni historia kucheleweshwa pesa mpaka mwezi wa 6. Na sasa kuna fununu kwamba zile pesa ambayo serikali imetenga kutulipia madeni iko karibu sana kuingizwa kwa akaunti, na tunashindwa kuelewa ni kwa nini kuna fununu kwamba ati rate ikitolewa tutakuja kukatwa pesa ya madeni. Manake hakuna memba ambaye hana deni za kahawa. Deni imetusumbua sana, imetulemea kabisa.
Sisi tumekuja hapa tumeandamana vile unaona watu hapa. Hawa ni wakulima wote hapa. Na tumesikia watakuja au kamati yetu itakuja kutoa rate yetu ya kahawa. Ya kwamba na ya muhimu watoe rate na wasikakate kitu. Sababu wakikata kitu na serikali tayari imewefu, sijui tutafanya nini.
Tuko na haki ya kuandamana. Kama watakata pesa yetu, wajue maandamano iko njiani.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na lalama kuhusiana na kahawa, kwa sasa tutaelekea maeneo ya Elgeyo Marakwet, tuungane na mwandishi wetu Fabian Kibet ambaye atatujuza mengi zaidi hasa.